Pasipo sadaka hakuna mafanikio yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ujumbe mkuu ni kwamba pasipo sadaka hakuna mafanikio yoyote. Mafanikio yetu haya tulionayo sisi yanatokana na sadaka. Kwa hiyo bila sadaka hakuna kitakachofanyika. Kuna mmea wowote umeota, lazima ulikufa ardhini kwanza. Mmea unapokufa ardhini, basi sasa ndio unazaa, ndio unakuwa na unaweza kuzaa. Tunaambia kwamba chembe ya ngano isipoanguka ikafa hubaki hali hiyo hiyo, lakini ikifa itatoa matunda mengi. Yaani kama hakuna sadaka hakuna mafanikio. Kanisa letu lipo, imani yetu ya Kristo ipo kwa kuwa Yesu Kristo mwenyewe alijitoa sadaka akafa msalabani. Kafa msalabani. Kwa majeraha yake Yesu sisi tumepona. Kwa kifo chake msalabani sisi tumepata uzima wa milele. Sawa pendwa? Kwa hiyo katika siku ya Mtakatifu Agnes tunajifunza kwamba bila sadaka hakuna mafanikio. Kwa hiyo mtu yoyote yule akitaka kufanikiwa lazima atoe sadaka. Lazima atoe sadaka. Usione haya nchi yametulia, nchi kama ya Tanzania imetulia hivi, ina amani yake toke hapo mwaka 61 mpaka leo hii imetulia tu, hamna vita, hamna nini. Lazima kuna watu walitoa sadaka, kuna watu walimwaga damu kwa ajili ya nchi yetu. Wakina Kinjeketile Ngwale wale wakahamasishana, jamani tumfukuze mkoloni. Walimwaga damu. Walipomwaga damu zao, basi kumbe wazungu wakasema, kumbe wazungu wa Afrika hawapendi kutawaliwa. Wakina Mkwawa walikufa na viongozi mbalimbali waliosaidia sisi nchi yetu kupata uhuru. Sawa jamani? Kumbe kwa sadaka ya viongozi wetu wa zamani sisi tukapata nini? Uhuru. Sawa pendwa? Kwa sadaka ya Yesu Kristo msalabani sisi tukapata wokovu. Sawa pendwa? Hata wazazi wetu pia, mama zetu pia walitoa sadaka. Kristo jana. Mama anakuwa tayari kupitia miezi 9 ya mateso, ya kuteseka, ya kichefuchefu, ya kukataa dagaa, ya kutakataa mchicha. Anajitoa sadaka mama miezi 9 ili mtoto apati kane. Sawa jamani? Mi baba sina uhakika sana kama najitoaga sadaka. Sina uhakika sana. Sina uhakika. Na wewe ni baba? Sina uhakika sana. Lakini ninachojua kwamba ukiona mtoto amezaliwa, hii ni sadaka ni ya mama. Kwa sababu gani? Eti mama anaweza kukataa mimba? Anaweza kusema si mimba yangu hii. Ndio mzee Yesu Kristo. Nani amekuona mama anakataa mimba? Hamna. Ila nani anaweza, jamani tukapime DNA, mtoto sio wa kwangu. Wewe katekista wewe. Mke wangu anaitwa jina lake yule? Sema mke wangu Kalista, na wasiwasi. Hii mimba itakuwa ya fundi gereji. Naomba tukapime. Lakini ye mama mimba si ya kwake? Zinakaa kwake. Kwa hiyo mnakubaliana kwamba katika kupata uhai wa mwanadamu mpya lazima sadaka ya mama iwepo, sio jamani? Sadaka. Wanaume wengine wanafahamu tu kusababisha ujauzito. Si mnafahamu jamani? Akisababisha ujauzito anakimbia. Mtoto akija kuwa makamo fulani. Mmenipata wapendwa? Hakuna mafanikio bila sadaka. Hakuna mafanikio bila sadaka. Mmenipata jamani? Vivyo hivyo. Vivyo hivyo. Hakuna mpumbavu anaenda mbinguni. Mbinguni hawaendi watu wapumbavu. Hiyo kumbe mlikuwa mwelewi.
Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kule mbinguni kule, mbinguni kule, mbinguni kule wamejaa watu wenye nguvu, wamejaa watu wenye akili. Hakuna mpumbavu mbinguni. Kwa nini hamna mpumbavu? Mtu mwenye akili kama anaumwa kichwa, si ndio jamani? Mimi juzi kati pia nilikuwa naumwa kichwa Jumatatu, nilikuwa naumwa kichwa. Kichwa maana yake nini? Nikaondoka. Nikaenda maabara, nikasema nipime malaria, typhoid, UTI. Akapima akasema, una malaria umetoka nayo Songea. Sawa eh? Baada ya hapo nikapata dawa ya malaria. Nikapiga na maombi. Nikasali, lakini pia nimeshapima malaria. Unaona, nimeshapima malaria, nafahamu, nikasali ili dawa zifanye nini? Kazi. Umeona eh? Hasa mpumbavu. Kichwa kinauma kidogo, si ndio? Hey, yo nimeshalogwa jamani, nimeshalogwa jamani. Na mafuta kidogo na mia upako, mafuta upako. Anaenda kuomba mafuta ya upako kidogo, anajipaka paka, anajipaka paka, anajipaka paka, haponi. Anaondoka mpumbavu huyo. Anaondoka anaenda kwa mganga kienyeji, mganga mimi nimelogwa. Nyumbani pale usiku niliona kuna mapaka yanapita, yanaseleleka hivi, yanaseleleka hivi, yanacheza disco juu ya paa langu. Yule mganga yule anachukua tu maji machafu anamnyunyizia nyunyizi, kwechu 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 kwechu. Anasema mizimu imefurahi sasa utapona. Huponi. Malaria yanaongezeka hapo. Malaria yanaongezeka hapo. Baada ya hapo huyo mpumbavu huyo anaenda sasa kulazwa kwa waganga, kuwa admitted kwa waganga. Fika pale kwa mganga sugu kabisa. Yuko pale Makunguru. Chini ya mti wa makunguru. Yuko pale chini ya mti wa makunguru anatibiwa, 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 anakufa chini ya mganga. Anakufa chini ya mganga. Anajua kwamba mimi ni Mkristo, ni Mkatoliki. Mkristo, Mkatoliki, mimi ni Mkatoliki. Amekufa chini ya mganga. Tena makunguru pale. Ataenda mbinguni huyo? Ataenda mbinguni? Kwanza sisi Waroma hatumziki huyo. Maana hatujui kwamba yuko dini ya kukanyaga mafuta. Hatujui yuko dini ya waganga. Hatujui yuko dini ya makunguru. Of course anayepeleka mbinguni mtu sio kanisa Katoliki, ni Mungu eh. Lakini amekufa akiwa anaagua kule. Mbinguni huwezi kwenda. Pendo, mbinguni wanafika watu wenye nguvu. Wapumbavu mbinguni hawana nafasi. Mmenipata pendo? Na miongoni mwa watu majasiri kabisa kabisa, watu jasiri. Watu jasiri ambao wamefika mbinguni ni Mtakatifu Agnes Bikira na Shahidi. Agnes Bikira nani ni? Shahidi. Tumemwona Mtakatifu Agnes hapa. Wakawa wanataka kumuua. Wakamtishatisha kwamba tutakuchoma moto. Kasema siogopi, mnichome tu moto. Yule mchomaji yule akajua kwamba huyu mpumbavu. Akajua kwamba Agnes nini? Mpumbavu. Akasema wewe Agnes, tutakuvua nguo. Kama mimi sio mpumbavu, vueni nguo. Basi Agnes alipelekwa mahali pa kuteswa, naye alikuwa radhi kabisa. Lakini hakimu alipoona kwamba wazo la kumuua na kuteswa halikumuogopesha, Agnes halikumuogopesha, wazo hili baya zaidi likamwingilia, kumuumiza kwa kumwaibisha. Basi Agnes alivuliwa nguo kwa nguvu, akawa uchi mbele ya halaiki ya wapagani. Ni nini kitakachonitenganisha na upendo wa Mungu? Ni kukosa mavazi? Hapana. Ni umaskini? Hapana. Hakuna kitakachokutenganisha na upendo wa nini? Wa Mungu. Na ndio Agnes anasema mimi, yaani mimi nimwache Mungu kwa kunivua nguo tu, potelea kwa mbali. Baada ya hapo sema Kristo huwalinda walio wake. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Kimuujiza Kristo alidhihirisha jinsi alivyothamini adabu njema kwa macho. Msichana Agnes alipoaibishwa hivyo na kuwa wazi mbele yao, Wale wapagani wengi waliona haya, wakainama kichwa wasimuone. Kumbe hata wapagani pia wana muda mwingine wana Mungu, muda mwingine wakainama macho. Lakini kuna kakijana kamoja kavulana fulani hivi kalithubutu kumtazama pasipo haya. Ghafla kakapigwa machoni, kakapofuka. Wenzake wakakachukua na kukapeleka mbali kabisa, nusura ya kufa. Kwa hiyo wapendwa, unaona huyu Agnes, Mtakatifu Agnes huyu alikuwa ni jasiri. Alikuwa nini? Jasiri. Kwa hivyo jamani, jioni ya leo shikeni maneno haya. Mnanisoma jamani? Mnakubaliana mimi kwamba mbinguni hawaendi wapumbavu? Mnabado? Mnakubaliana mimi jamani? Mbinguni hawaendi wapumbavu. Sikiliza vizuri neno hilo. Mtu akwambia wewe mjinga hajakutukana. Ila akisema mpumbavu amekutukana. Tofauti ya mjinga na mpumbavu ni nini? Niambie mama.
Mjinga unaweza kumuelewesha akaelewa, ila mpumbavu haelewi.
Mjinga hafahamu tu. Sawa jamani? Hata mimi hapa saizi mfahamu, sifahamu hapa nyuma ya ukuta kuna nini, si ndio? Ni mjinga, sijui. Sisi wengi ni wajinga, hatufahamu vitu vingi. Lakini mpumbavu hata ukimwambia anakuwa hataki kuelewa. Sawa? Wengi sisi tulikuwa hatujui kwamba kukanyaga mafuta ya upako yale hayakuponyeshi, si ndio? Lakini tukifundishwa hivi bado tunang'ang'ania kukanyaga mafuta yale, tunakuwa wapumbavu. Umenipata? Huyu Agnes huyu kabla ya kupokea imani alikuwa mjinga. Kabla ya imani alikuwa nini? Mjinga. Lakini baada ya kupokea imani angeendelea kukaa katika ujinga wake angekuwa mpumbavu na asingeenda mbinguni. Lakini kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye nguvu, mtu jasiri, akampokea Kristo na akawa tayari hata kufa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo jamani, jioni ya leo ni watu ambao hawana hekima. Mpumbavu haendi mbinguni. Sawa jamani? Aenda mbinguni ni watu wenye tayari kuwa tayari kupata kuachana na ujinga, kupokea neema ya Mungu. Agnes alikuwa mtu mwenye ujasiri wa kuweza kusimamia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapumbavu ndio wanaokubali kupokea rushwa na kumchagua mtu fulani kwa njia ya rushwa. Ni wapumbavu tu. Watu wenye ujasiri wa kusimamia haki, wa kuwa upande wa Mungu, hawawezi kabisa kabisa kuuza haki yao kwa kuweza kupokea hela. Tupo katika mwaka huu wa uchaguzi mkuu. Mwaka wa uchaguzi mkuu. Najua mlipo hapa mna vyama tofauti tofauti. Na mimi pia na chama changu. Mimi chama changu cha ubwabwa. Na yule bwana tutamhamasisha agombee ili tule wali. Lakini nataka niseme kwamba uwe kwenye chama cha ubwabwa, uwe kwenye chama cha maharage, chama cha nini, hakikisha mnasimamia kweli. Mnasimamia nini? Kweli. Kwenye uchaguzi simamieni kweli, msikubali rushwa. Mmepata pendo? Simamieni kweli. Mtu jasiri hawezi kupokea rushwa eti amchague mtu fulani. Ni wapumbavu tu ndio wanaokubali kupokea rushwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wapumbavu ndio wanaokubali kupokea rushwa na kumchagua mtu fulani kwa njia ya rushwa. Ni wapumbavu tu. Watu wenye ujasiri wa kusimamia haki, wa kuwa upande wa Mungu, hawawezi kabisa kabisa kuuza haki yao kwa kuweza kupokea hela. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu yangu, na kitu kimoja mimi tuelewe vizuri. Nyumba ikijengwa juu ya mchanga, ikija mvua nyumba hiyo inaanguka. Kiongozi akichaguliwa kwa msingi wa rushwa, akishakuwa madarakani atataka kuipata beki, kuipata ile hela yake iliyo nini aliyowaomba. Kiongozi ambaye amechaguliwa bila rushwa daima atasimamia haki na kuwatetea wananchi. Simamieni haki, sawa pendo. Hakuna mwanamke duniani, hakuna mwanamke duniani Atakayemchukia mwanaume, atakayemkimbia mwanaume ambaye anamjali, anampenda, anamheshimu, anamhudumia na anajali familia yake. Wama naogopa. Hakuna mwanamke yeyote duniani atakayemchukia mwanaume ambaye anamheshimu, anamjali, ni mwaminifu, anamhudumia, anampenda na anahudumia mke wake na familia yake. Hakuna mwanamke atakayemchukia mwanamke namna hiyo. Unajua daima tunaongea juu ya mama. Wamama tunaongea sana juu ya mama. Kwa nini? Mama ndiyo kila kitu. Mama ndiyo kila kitu. Udumu kwenye ndoa yako. Sio kwamba uko vizuri, usoni umeng'aa, una shepu, unapendeza, beautiful. Hiyo itamfanya mwanaume avutike na wewe. Lakini siku 90 zinatosha. Siku 90 zinatosha. Inafanya mwanaume adumu na wewe zaidi ya miezi 3. Miaka nenda rudi. Sio uzuri tena, sio shepu tena, sio rangi tena, ni tabia. Pale jamani, tabia. Hakuna mwanaume yoyote duniani atakayemchukia, atakayemwacha mwanamke ambaye ni mnyenyekevu, ni mnyenyekevu, ni mtii, msikivu, mwenye heshima, mwenye kumhudumia mme, mwenye kuhudumia watoto. Hii sio lazima mtu aje eti auwe aseme fulani na unakuwa, hapana. Leo wewe unaweza ukawa shahidi kwa maisha yako mwenyewe mpendwa. Wewe umeoa, una mke wako, una mme wako, unaweza ukawa shahidi kwa kuweza kumtetea mme wako, kuweza kumtetea mke wako. Sawa pendo? Hapa wengi hapa mpo wa mama hapa. Wa baba naona baba 1, 2, 3, 4 na mimi 5 hapa. Wanaume mlio hapa mnisikie vizuri. Hakuna mwanamke duniani, hakuna mwanamke duniani atakayemchukia mwanaume, atakayemkimbia mwanaume ambaye anamjali, anampenda, anamheshimu, anamhudumia na anajali familia yake. Wama naogopa. Hakuna mwanamke yeyote duniani atakayemchukia mwanaume ambaye anamheshimu, anamjali, ni mwaminifu, anamhudumia, anampenda na anahudumia mke wake na familia yake. Hakuna mwanamke atakayemchukia mwanamke namna hiyo. Hakuna mwanamke atakayemchukia mwanaume namna hiyo. Sawa jamani? Blaza, umeelewa vizuri? Mzee, umeelewa vizuri? Blaza, umeelewa vizuri? Mkatekista, umeelewa vizuri? Yaani mke wako yule pale ili akupende, hakikisha unamheshimu, unamjali, unamheshimu, unakuwa mwaminifu, unakuwa mwaminifu, unahudumia familia. Huyo mwanamke hawezi kuondoka. Hawezi atabaki pale, atabaki na wewe. Na mwanaume utapata kuwa shahidi katika maisha yako kwa kuweza kumpenda, kumjali, kumheshimu, kuwa mwaminifu kwa mke wako. Utakuwa shahidi kwa namna hiyo. Sawa jamani? Hali kadhalika nyinyi wamama mko wengi hapa, msikize vizuri. Unajua daima tunaongea juu ya mama. Wamama tunaongea sana juu ya mama. Kwa nini? Mama ndiyo kila kitu. Mama ndiyo kila kitu. Mama ndio kila kitu yani. Nimesema pale ukiona mtoto amezaliwa, aliyejitoa sadaka ni nani jamani? Mama. Baba inategemeana, sio wote. Hapa nikisema mnyoshe mkono, wangapi mabinti zao wamezalishwa hapo wamekataliwa? Watakuwa ni wengi tu. Sawa jamani? Ndio maana naongea sana juu ya mama. Ninyi wa mama, ninyi wa mama, sikilizeni vizuri. Kitakachokufanya mama wewe udumu kwenye ndoa yako sio kwamba uko vizuri, usoni umeng'aa, una shepu, unapendeza, beautiful. Hiyo itamfanya mwanaume avutike na wewe. Lakini siku 90 zinatosha. Siku 90 zinatosha.
Kinachofanya mwanaume adumu na wewe zaidi ya miezi mitatu, miaka nenda rudi, sio uzuri tena, sio shepu tena, sio rangi tena, ni tabia. Wewe mwanaba, si umeoa wewe?
Ndio.
Kilichofanya udumu na mke wako mpaka leo ni uzuri? Tabia. Tabia. Si ndio makatekista? Tabia. Tabia. Umepata jamani? Tabia. Hakuna mwanaume yoyote duniani atakayemchukia, atakayemwacha mwanamke ambaye ni mnyenyekevu, ni mnyenyekevu, ni mtii, msikivu, mwenye heshima, mwenye kumhudumia mme, mwenye kuhudumia watoto. Elewa neno kwa kumhudumia mme. Elewa hilo neno hilo. Lina maana ndefu sana. Maana siku hizi wanawake wengi elewa hajui ameenda kwenye ndoa kufanya nini. Umenipata wapendwa? Mimi mwenyewe nimekuwa padri, najua nimeenda kwenye upadri kufanya nini. Nimeenda kwenye upadri for nothing else other than kuadhimisha masakramenti. Mimi nikisikia kwamba kuna misa takatifu nasema mimi naenda. Mimi naenda. Nasema nilipandishwa kwa ajili ya mambo kama hayo. Nilipandishwa kwa ajili ya mambo kama hayo. Father, kuna mpako mtakatifu, mimi naenda. Najua nimekuwa padri kwa ajili ya nini? Kama mna gari nyumbani kwenu, kuna dereva pale. Inabidi kusema dereva, leo inabidi uje uendeshe gari, njoo, atakuja mara moja. Hawezi kusema kama leo mimi na kizunguzungu na respiration, atakuja kwa kuwa anajua amefika pale kwenda kuendesha nini? Gari. Kama kuna pengine kuna dokta anayejitambua, akisikia kuna mgonjwa, nabii asema mimi nipo nitamtibia, amekuwa dokta kwa ajili ya wagonjwa, si ndio? Hali kadhalika mama, elewa umeenda kwenye ndoa kufanya nini? Wengi watu waongee hiki, umeenda kwenye ndoa kufanya nini? Pasipo sadaka hakuna mafanikio yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ujumbe mkuu ni kwamba pasipo sadaka hakuna mafanikio yoyote.